We, kuna huyu OCS amepatikana amezikwa, yaani amezikwa bila sanduku, amezikwa na manguo enye alikuwa naye na kaburi haijafunikwa yote. So nataka utulie hapo guys, nikupee hii the latest breaking news. OCS ambaye amezikwa na msichana kutoka Saudi Arabia. So tulia hapo ujue kwa nini huyo OCS alizikwa na msichana ametoka Saudi Arabia juzi tu kazi, na kulienda aje mpaka ikafikia hapa. Kwanza kabisa kama huja like, na ningependa ni kuombe mtazamaji wangu mpenzi, piga like hapo hivyo, na kama huja subscribe, subscribe, si ndio? Tukisonga nalo hapa kwa Biggie TV Show of course. So guys, tuanze hivi. So kuna huyu OCS pale Kiambu amepatikana amezikwa kwa shamba bila jeneza, bila mazishi, bila ripoti yake kusemekana alikuwa amegonjeka. So story inaenda hivi venye inasemekana, huyu OCS amekuwa akikula wasichana wa Gulf do. Umeget? Huyu OCS amekuwa akikula wasichana wa Gulf do. So huyu OCS amekuwa anajifanya trustee, wasichana wako Saudi Arabia na wengine wako Qatar, amewaunganisha akajoin ka group akijifanya yeye ndo trustee OCS. Wakati hiyo alikuwa anafanya kazi huko sehemu ya wapi? Ya Trans Nzoia. So wakati alikuwa anafanya kazi huko, huyu OCS for the 2 years amekuwa akikon wasichana sita. Wasichana sita wamekuwa wanamtumia do, yeye akijifanya kwa sababu yeye ni OCS anajua the area, aliwin trust yao, akawadanganya, akawadanganya, yani akawa blackmail mind zao, hao wasichana wakaona this is the guy. Na sometimes ndo huwa anasemanga is better hata upe basi familia yako, hata kama wanasemanga your family ndo wanakula pesa yako, sometimes is best wacha basi familia wakufe, wakule. So hii OCS ilienda hivi, kuna wasichana walikuwa wanamtumianga do. Wakimtumia do, OCS anawadanganya amefanya nini? Amewanunulia mashamba. Unaona? OCS alikuwa anawadanganyanga anawanunulia mashamba. Na one of the girl alikujaga, ilikuwa mwaka jana. Huyu msichana alikuja na akarealize OCS hakuna shamba amemnunulia. Na kuna hii story sijui kama ulisikianga, kuna msichana fulani alikufaga one day after kuarrive kutoka Saudi Arabia. Ilikuwa huyu msichana ambaye OCS alikuwa amemkula do za shamba. Wakati OCS alirealize huyu msichana amekuja, akamdanganya wapatane aende amuonyeshe shamba, OCS akamuua before hata afike kwa boma. Sijui kama mnakumbuka hiyo story ilihappen happen hapo mwaka jana hapo hapo. Sikumbuki mwezi ni gani exactly. So kuna huyu mwingine amekuja. Venye amekuja, huyu ndo alikuwa amekuliwa do mob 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 sana. Kwa sababu huyu msichana inasemekana amekaa huko 6 good years. Na alikuwa amesave do zake vizuri za pesa ngapi? Za miaka 4. Hiyo miaka 4 kuna brother yake ndo alikuwa anamsevianga hizo do. Na yeye anaelezea vizuri in that 4 years, wacha tupige 4 years kando na hii 2 years venye walipatana na huyo CS. In that 4 years, huyu msichana alikuwa amemanagingi kusave 3 million. Una get? Kwa sababu alikuwa pia na tumradi mradi yake alikuwa amefunguanga huku Kenya. So pesa yake yote yenye alikuwa nayo ilikuwa 3 million. Akakuja akapatana na huyo CS these 2 years. So huyo CS akafanya nini? Akamuingisha box, akamuingisha box. Walipatana tu TikTok tu huko tu kimchezo mchezo. Na huyo CS anasemekana ako na sauti ya kuattract mtu, yani ya kuconvince mind uone this is the guy. Ha, huwezi ezane kwa sababu inasemekana ako na timu yake yenye anakurefer na kuambia uliza fulani. Anakutumia namba zao, namba zao, una confirm wenyewe, unaona he, we mi hata mi niko huku, huyo CS by the way kuna hii nyumba amenijengea, alinunulia shamba akanijengea, iko sawa, na yeye ananga story mob. Ananga story mob. Ukishafanya hiyo wewe unampea tu thanks yenye tu utafikiria juu yeye anakuanga anasemaga ati anajaribu kusaidia community. Na juu ni mtu wako kwa government unamtrust. So huyu msichana anaelezea these 2 years tena akasave, akasave, akasave. Akaambia OCS, ilifika mahali akaanza kuambia OCS, mimi niko na pesa fulani Kwa akaunti yangu, Lakini nataka ifike pesa fulani ninunue plot wapi? Plot at least yenye iko karibu na wapi? Na town. Kwa sababu mi niko na ndoto maybe in future nijenge maplots nini nini za rental. So OCS akamwambia that hiyo deal iko sawa, ukifikisha kitu around 5 million utaniambia nikuorganizie nini kashamba mahali. We, so huyo OCS msichana amesanya pesa, amesanya pesa juu chini, mpaka hata anajinyima ati anakaza atumie watoto wake ili ifike hiyo, kwa sababu alikuwa tu amebakisha ngapi? 2 million tu. Anasanya pesa, anasanya pesa nyumbani pia tena wana miradi zake zenye zinakuwa kuwa anaziuza, inadepositiwa, inadepositiwa. So ikafika 5 million. Na 5 million yenyewe hata si ati alijaza na savings za pesa za Saudi Arabia. Eh? Kuna hii pesa alikopeshwa na ango yake, juu aliambianga ango yake story venye kuna, akakopeshwanga 600 akajazia. Akatumia OCS akaambia yeye, fanya hivi, pesa ndio hizo zimejaa, nitafutie kashamba. Ndio hiyo polisi, ndio hiyo OCS akamtafutia shamba, akamwambianga nimepata plot ingine smart sana. Iko wapi? Iko Thika Town. Inauzwa aje? Inauzwa 5 million point 1. Lakini OCS akamwambia mimi naweza kukujazia hiyo moja, utanirudishia baada. Akaona yenyewe this is a very good deal. Akamtumia pap, akamdepositia 5 million. Wacha nikuambie, niacheni kupigia story nyingi. So msichana amemaliza contract yake, akakuja moja kwa moja akafululiza kuanza kutafuta nani? Ule OCS. Kupigia OCS, OCS apatikani. Akampigia siku mbili tatu, apatikani. Siku ya nne OCS sasa ambayo ni juzi, OCS akapatikana kwa simu. The same thing and OCS alikuwa anataka kufanyia ule msichana ndo the same alikuwa anataka kufanyia huyu. Ndo unasikianga shimo la kujichimbia unaingia mwenyewe. Kama umewatch mpaka hapa na ujegonga like, gonga like, maana sasa story ndo hiyo. Sasa OCS akachukua simu akamwambia, hey, I'm so sorry, nilikuwa kwa mission wapi? Nilikuwa nimeenda a mission mahali kukuwa na network, but saizi nimerudi. Niko wapi? Mimi niko huku Nairobi. Ukiweza unaweza kuja tupatane. Msichana akamwambia haina shida, mimi hata nilitaka tu niende nione hizo plot venye ziko, alafu unihandie over ma details zangu nini nini. Hey, my people. Msichana akapanga safari shwa, akakuja Nairobi. Wakaingia kwa gari ya OCS vizuri. Venye waliingia kwa gari ya OCS, OCS akaanza kumfuatanisha, kumpeleka, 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 kumpeleka. Wakakuja na highway vizuri. Thika Super Highway. Lakini huyu msichana anasema wakifika bypass, polisi aka divert. Akaanza kuingia ndani. Msichana venye waliingia ingia akamwambia, kwani tunaenda wapi? Kwa sababu I think mimi nitaka tu ni drop Thika unionyeshe hiyo shamba na unipe details, alafu tujue venye tutaanza mipangilio, kama nitarudi huko tena nitafute pesa sasa tuanze kujenga. Msichana akamwambia usijali, kuna mtu nataka kumuona hapa quick, alafu turudi. So wakati walienda wakaenda wakaingia ndani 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 ndani, ai, huyu msichana anasema akaanza kushuku kuna kitu inaendelea. Kuna kitu inafanya nini? Inaendelea. Na hapo ndio alishuka akaingia kwa akaambia yani aliambia huyo OCS, niruhusu kidogo nijisaidie hapa alafu tuendelee. OCS hakukataa kwa sababu even yeye hataki huyu msichana akuwe suspect, ashuku kitu na wajafika kwa destination. Akamruhusu. So msichana wakati anasema aliingia kwa msituni, hapo ndo alienda bahati mzuri tu yani ya Mungu, akapatananga na kachuma fulani hivi tu ka object, kachuma tu kadogo hivi. Na hiyo chuma ndo akasema acha aiweke, akaisunda vizuri, akarudi kwa gari wakaendelea na safari. So ajabu ilitokea after travel 1 hour wakiingia ndani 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 place hata mwenyewe hajui kwa jina, anasema tu aliingia ndani kwa shamba, yani kama kichaka wanaenda tu. Kafika mahali OCS akasimamisha akamwambia kuna ni mradi yangu inakuanga hapa, au you can come and check. Ah, yeye naye akaona badala nikae kwa gari wacha nishu, akamfuata. Kidogo tu hivi wakatokea mahali kumechimbwa kaburi. Hiyo kaburi ambayo OCS amepatikana ndani. Wakati walifika hapo sasa kwa kaburi, OCS akamwambia, shamba nimekununulia ni hapa. Msichana alistuka na OCS ako serious. Kidogo OCS ndio huyo akamrukia shingo, akatoa pistol ameiweka silent. Eh? Anataka kufanya nini? Kumfitua. Hapo ndo msichana anasema alichomoa hiyo nini ya chuma yake, akaona this is a matter of life or death. So OCS bado ako anamshika shingo akimexplainia, you are not the first one, ni mimi niliuanga ule msichana mlisikianga mwaka jana alitoka Qatar na akakufa, ni mimi niliua na hata wewe nakuua na wakulanga pesa. Naye msichana kusikia hivyo ta, bahati mzuri akamwekeleanga hapa juu. Huyo OCS baada ya kupatikana amepatikana amedungwa shingo hapa katikati kwa mzizi ya damu, akamdunga na akampush huko kwa hiyo kaburi. Na that's why unaona kwa hiyo picha OCS ako kaburi, lakini kamchanga kadogo ndo kamemfunika. Hiyo ni mchanga sasa alianguka naye, na msichana akatoka siaka teke, na ni mali angeitisha any help. Akakimbia mbio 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 mbio, akachukua nini gari ya OCS mwenyewe mpaka wapi? Kwa police station. Akakuja kwa police station akawaambia what happened, venye kumeenda kumeenda. Saizi ako rumande ndio amefungiwa, but sasa hiyo kesi I think itakuwa kama ya self defense, kwa sababu kuna evidence yenye transaction alikuwa anafanya na kuna evidence vitu yani ako na evidence zote zenye receipt nini nini, transaction zote alikuwa anafanyianga huyu OCS. Hiyo ni story imestua sana, yani ni habari, ni breaking news imekuja kustua sana. Imekuja kustua, sijui kama umepatana naye. So guys, na ndo sometime huwa naambia watu wako huko majuu, Ni heri, wanasemanga aje by the way, ni heri shetani, wanasemanga aje hiyo msemo, heri shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. Sometime ni heri hata mama yako basi akulage hiyo pesa, ni heri ndugu yako akulage hiyo pesa, badala utrust mtu wa nje. Kuna huyu msichana fulani tu, ni sijui ni mwaka jana tulisikia alikuwa kwa Sonko Rescue. Pasta mzima, pasta sijui ni msanii wa Ukambani alikuwa amemuibia 1 point something million. Kuna mwingine aliibiwanga na pasta milioni kadhaa. Pasta tu wanakutana huko TikTok nini nini, ameunda ka group, anakudanganya ni pasta, anaanza kuombea, anaanza kukwambia oh, sijui panda, vunja madhabahu kubwa ya ng'ombe ya nini nini, anakula pesa. Anyway guys, thank you so much. Kama huja subscribe, piga subscription pale hivyo, naendelea kulike, naendelea kushare video. In the meantime, see you next. May God bless you. Asanteni sana kwa kuwatch. Mungu akubariki.